Njoni jaze sasa, utakaseni yangu, njooni jaze sasa. Ze moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njooni jaze sasa. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa, utakaseni yangu, njooni jaze sasa. Tusimame.
Sifu Mungu. 1, 2, 3, go. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu uishie mahali pa juu mbinguni na rohoni zetu, tumesimama sote mbele ya kiti chako cha enzi tukikushukuru na kulihimidi jina lako kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa vile imekupendeza tuweze kuwa katika chumba hili kwa kulisikia neno lako pamoja na mafunzo mengine. Tunakukaribisha katika nyoyo zetu, utuzungumzie kila mmoja. Na tutakapotamatisha basi kila mmoja tukaseme ya kwamba tumeuona mkono wa Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la maandiko matakatifu kwa ajili ya ibada mchana wa leo linapatikana kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 kuelekea 38. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 kuelekea 38. Nitasoma mkisikia katika jina la Bwana. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya mfalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana alibariki neno hili.
mpaka hapo litakapofafanuliwa na mtumishi wake, ili tupate wote kubarikiwa kuyaelewa mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Kwa heshima mbele za Bwana tutapiga magoti wote tunapozungumza naye. Baba yetu mpendwa, rafiki yetu Yesu Kristo, nguvu itupaye ushindi, Roho Mtakatifu, utukuzwe sana juu mbinguni na amani iwe tele katika mikutano hii ya ATAPE ulioridhia iwepo katika muhula huu wa mwaka huu. Asante kwa rehema za safari ambazo umetujalia sisi wote kutoka maeneo mbalimbali, kona zote za nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Jina lako litukuzwe sana. Tumekupigia magoti kukuabudu, pokea ibada yetu. Tumekupigia magoti kujisalimisha kwako, katukubali Mungu wa mbinguni. Kwa namna ya pekee tunaimimina mioyo yetu kwako, tukisihi na kuomba Tafadhali Mungu, elekeza uso wako katika mkutano huu. Mimina mibaraka ile uliyoikusudia ili ATAPE ya mwaka 2026 ikawe ATAPE tofauti, maana ina baraka tofauti, baraka ambazo zitabakia kumbukumbu katika maisha yetu siku zote za safari yetu ya imani. Na ninaomba basi mikutano hii katika mianzo hii hata ikiendelea na kumalizika hatimaye, tunaomba Mungu wa mbinguni ikawe itakayotuongezea thamani katika maisha yetu, katika safari ya imani, lakini katika kukutumikia wewe. Ninaomba kaifanye ATAPE kuwa chombo chako cha kutekeleza utume katika kipindi hiki cha misho ya wakati. Ninaomba basi Mungu katika ibada hii, njoo utamalaki. Naomba Mungu wa mbinguni amani iwepo, itawale, usikivu, kila mada inayotolewa Baba Mungu wa mbinguni ikawe inayotuinua zaidi, na hata hotuba zitakazotolewa za neno lako ziwe zitakazotuunganisha na mbingu, tukasikie mapenzi yako. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba basi ikiwa kuna yeyote kwa sababu yoyote ile afya yake si njema, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba uponyaji juu yake. Tunasihi Mungu wa mbinguni, zuia kile chote kinachoweza kuleta dharura ya kumfanya mmoja wetu awe nje ya mikutano. Tafadhali Mungu, weka ulinzi imara, malaika zako wawe humu ndani na nje ya ukumbi huu. Na hivyo Mungu, tupo katika eneo hili, tunaombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukimwombea Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mjalie afya, mjalie hekima, pamoja na timu ya wote wanaofanya kazi pamoja. Lakini tukiwa katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunamwombea Rais Mwinyi, umbariki, umlinde, umtunze, mjalie afya na uongozi bora katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa Mungu, saa imefika. Mtumishi wako Mchungaji Paul Mwangi atakuja baada ya huduma kadhaa kutangulia. Ninamuinua kwenye madhabahu zako. Tafadhali Mungu wa mbinguni, mjalie uvuvio wa pekee. Akisimama hapa, simama naye. Akifungua kinywa kunena, nena kupitia kwake, ukizungumza na mioyo yetu, ili tuyabaini mapenzi yako, na kupitia hotuba ya mchana wa leo tusogezwe karibu zaidi na kiti chako cha baraka na rehema. Basi tunamkabidhi mikononi mwako. Taratibu zingine zote zinazofuata zikapate kibali chako. Neema yako yatosha, twaomba kwa jina la Yesu, amen.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii ya mchana wa leo, mimi ninaitwa Mchungaji Baraka Sadok Butoke, mlezi wa chama cha ATAPE Union ya Kusini mwa Tanzania. Ninafanya kazi na Mchungaji Dr. Lucas Nzungu, mlezi wa chama cha ATAPE Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Pastor, tafadhali punga mkono. Aliyetuletea fungu pamoja na ombi la kichungaji ni Mchungaji Enoch Sando, katibu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Pastor, asante kwa mibaraka. Na namleta kwenu Mchungaji Joseph Fidlis Mngwabi, mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania, naye atatuletea kwetu mnenaji mkuu katika mikutano hii. Asanteni sana na Bwana aendelee kutubariki.
Jamani, hii kwaya nawahurumia sana leo. Wamewahishwa kabisa kuja hapa, lakini basi tunawapongeza pia. Kwanza nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote wanamkutano wote Southern Tanzania Union Mission, na zaidi ya yote kuwakaribisha katika eneo hili la nchi ya Zanzibar ambalo kwa kweli ni eneo letu la utume katika Union ya Kusini. Kwa namna ya pekee niwakaribishe viongozi. Tuna mikutano inayoendelea. Tuna mkutano wa mawasiliano unaofanyika kule Arusha katika chuo chetu kikuu University of Arusha, na ni mkutano mkubwa wa union zote mbili, na ni mkutano ambao una viongozi pia kutoka General Conference, na hivyo mwenyekiti wa Union ya Kaskazini mchungaji na Daktari David Mpwani pamoja na mhazini wa union hiyo Eda Matias Mavanza pamoja na mhazini wa union ya Kusini Eda Shabato Msaki wako katika mkutano ule. Lakini pia pale Kibaha tuna mkutano mkubwa wa walimu wa watoto unaoendelea pale, na hivyo katibu wetu mkuu wa Union ya Kusini Mchungaji Magulilo Mwakalonge naye yuko katika mkutano huo, na viongozi wote hawa wametuma salamu na mimi nawaletea. Ni wakaribishe viongozi wote kama walivyotambulishwa asubuhi kutoka katika field na conferences mbalimbali kutoka Union Conference ya Kaskazini, lakini kutoka Union Mission ya Kusini pia. Tuna watu wachache hapa ambao ni viongozi wa kanisa hawakutambulishwa asubuhi kwa sababu walikuwa bado hawajafika. Wa kwanza kabisa ni mchungaji Wilfred Mafimbo Katondo. Huyu ni katibu mkuu wa jimbo la Kati kule Dodoma, Central Tanzania Field. Naomba asimame atupungie mkono. Tunaye Damwita Machage, mhazini wa South Nyanza Conference. Asante. Tunaye Shelemia Yekonia, yeye ni katibu mkuu wa West Tanzania Conference. Treasurer, samahani, mhazini wa West Tanzania Conference. Anaweza kasimama katupungia. Asante sana. Tuna Galani Lazaro kutoka North West Tanzania Field. Huyu ni mhazini kule Bukoba kabisa. Asante sana. Tuna Kelvin Mavanza kutoka Tanzania Rift Valley Field, mhazini. Asante. Tuna Eda Pardon Kikiwa, mhazini wa NGBF kule Kahama. Kule waliko wapambe nadhani ndio. Barikiwe sana. Basi nifanye utambulisho pia wa kiongozi pamoja na kwamba amesimamishwa sana leo. Kwa kweli saa hii ndio tunatakiwa tumtambulishe sasa. Huyu si mwingine ni katibu mkuu wa Union Conference ya Kaskazini, Mchungaji Enoch Sando.
Bwana asifiwe. Bado ana damu damu ya NGBF huko.
Mbarikiwe. Katika mkutano wetu huu tunaye mnenaji wetu mkuu. Naona mlikuwa mnakosea kosea jina lake. Huyu si mwingine ni mchungaji Munene Mwangi. Naomba niseme mambo machache. Mchungaji Munene Mwangi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Na anakuja kwetu akiwa na uzoefu wa miaka 32 ya kazi ya uchungaji. Ni mzao wa nchi ya Kenya kutoka katika kijiji cha Liakiania kilichopo Mlima Kenya. Ni mume wa mke mmoja Mimosa na baba wa watoto wawili na wajukuu wawili, na karibu mjukuu mwingine atatokea hivi karibuni. Mchungaji Munene amefanya huduma ya kichungaji nchini Kenya na kule Marekani. Kwa sasa anahudumu kama mchungaji wa kanisa linaloitwa Temple of Praise SDA Church mjini Washington. Washington iko huko huko Marekani. Pasa Munene ni mhubiri wa Injili na ameendesha mikutano ya Injili na mkutano aliofanya hivi karibuni uliojulikana kama Danet Event uliofanyika Magomeni, ambapo watu zaidi ya 31 walimpokea Yesu kwa ajili ya ubatizo. Mchungaji Munene anapenda kuhubiri, kufundisha na kuendesha washa za uongozi, akilenga katika malezi ya washiriki na kuwasaidia kukua katika imani na kumtegemea Yesu. Huyo ndio mtu ambaye atatuhudumia katika mkutano wetu huu wa ATAPE toka leo mpaka siku ya Sabato. Wangapi watamuombea anapoendelea na huduma siku hizi? Mbarikiwe Mchungaji Munene, karibu. Hii ni timu kubwa ya Waadventista katika nchi yote ya Tanzania, wakitoka katika sehemu mbalimbali na wako tayari kusikiliza baada ya kwaya hii nzuri kutuletea wimbo. Hii kwaya ni kutoka kule Mbeya Kati. Kule Mbeya Kati wao wanaita Rwanda wakati mwingine, basi ndio watatuletea wimbo wakati huu. Karibuni.
Yanayotukatisha tamaa, mengine yaletwa na wenzetu tuliowaamini kabisa. Unapoanguka mara moja, inuka, piga hatua mbele. Tazama msalaba wa Yesu, ndipo penye tumaini. Yapo mengi ya dunia hii yanayotukatisha tamaa, mengine yaletwa na wenzetu tuliowaamini kabisa. Unapoanguka mara moja, inuka, piga hatua mbele. Tazama msalaba wa Yesu, ndipo penye tumaini. Natazama msalaba, lilipo kimbilio kwa walio wanyonge. Miguuni pa Yesu nitapata furaha,
Bwana ni mwema na wakati wote. ATAPE 2026 iko hivyo ama umeweka aje? Sikushika vizuri pale, iko niko sawa? ATAPE 2026, sasa ndio wakati. Aha, asante sana, nashukuru kwa mwaliko. Nashukuru kwa mkutano huu ambao Bwana ameupanga, na naleta salamu kwenu kutoka kanisa langu la Temple of Praise na jamii yangu wote kwa pale Marekani. Nikija hapa nilipitia Kenya, nikapita kwa wazazi pia wakaniuliza nikija niwaletee salamu. Je, mmezipokea? Asante sana, asante sana. Huu ni mkutano ambao ni wa pekee sana, wa kipekee sana kwa sababu unasikia kuna biashara, kuna mambo ya kifedha, kuna neno, kuna uimbaji, watu wa tabaka mbalimbali, tuna viongozi wa dini yetu, wa kanisa letu, wa union zote mbili, hata na conferences na fields, washiriki, yaani watu wa kila aina tuko hapa, na inakuwa ngumu sana kwa mhubiri kuhubiri mahubiri ambayo yatawashika wote na yatawafaidi wote. Lakini natumai kwa sababu nimesikia ni mambo ya kibiashara, tutapita tu kibiashara. Bwana asifiwe. Tutaweza kupitia tu kibiashara na funzo ambalo tutakaloliangalia kwa hizi siku natumaini 4 kutoka siku ya leo hadi siku ya Sabato, tutaiangalia au tutaangalia kitabu cha Mathayo 20, kitabu cha Mathayo 20 pale mwanzo tu. Usikifungue, nasema kile tutasoma, sisemi tusome saa hii, na kutangulizia tu ya kwamba tutaweza kukiangalia kitabu cha Mathayo. Kwa hivyo pale ni hadithi ambayo unaielewa, Yesu mwenyewe aliweza kuizungumzia. Kwa hivyo tutasoma Mathayo 20 fungu la kwanza hadi fungu la 16. Haya tu ndio tutaangalia katika hizi siku, lakini tutaweza pia kuangalia maana theme inasema sasa ndio wakati, wakati ni sasa. Tutaweza kuangalia ni wakati gani huo wakati ambao tunasema ni sasa ndo gani, lakini msingi wetu utakuwa katika kitabu cha Mathayo 20 fungu la kwanza hadi la 16. Lakini our theme text or our guiding text itakuwa ni Mathayo 9 fungu la 35 hadi 38 ambao mchungaji aliweza kutusomea. Alafu tutaweza kusummarize yote kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Bwana asifiwe. Mmenielewa kweli? Nimesema tutaangalia kitabu cha Mathayo 20 fungu la kwanza hadi la 16. Lengo letu kuu, I mean our theme key text ni Mathayo 9 fungu la 35 hadi 38. Lakini pia tutajumuisha Biblia yote kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo tukijibu hilo swali, kama huu ndio wakati sasa, basi ni saa ngapi? Sisi sasa wakati tuko saa hizi, je, ni saa ngapi? Na natumai ya kwamba sote tunaielewa Biblia. Bwana asifiwe. Na tunajua vizuri ya kwamba Biblia ina vitabu vingapi? Allah. Biblia ina vitabu vingapi? 66. Na Biblia ina agano ngapi? Agano la kwanza ni agano la, na agano la pili ni agano G. Agano la Kale ina vitabu 30 na Agano Jipya ina vitabu 20 na Agano Jipya ina sura ngapi? Amen. Oh, mlikuwa mmezoea nawapatia clue, si ndio? Agano G. Haya, Agano la Kale ina sura 929, 929. Na Agano Jipya iko na sura 200 na si.
Na 60. Kwa hivyo katika Agano Jipya basi kitabu cha Mathayo ndio tutakachoweza kukiangalia. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ndicho ambacho ni cha kwanza katika Agano Jipya. Haya hayatakuwa tu mahubiri, itakuwa pia ni mafunzo, sawa sawa. Kwa hivyo tutaweza kuhubiri, kufundishana pamoja, sawa. Kwa hivyo kitabu cha Mathayo ndicho cha kwanza katika Agano Jipya, lakini sio kitabu cha kwanza kuandikwa katika Agano Jipya. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni kitabu cha Mariko, lakini pia Mathayo aliweza kupatikana pale, wakiipanga wakaweka Mathayo akiwa ndiwe wa kwanza. Katika Mathayo hii 20 tuna kama tunaweza pata hiyo Mathayo 20 kuanzia pale fungu la kwanza. Ningetamani tuweze kuisoma tu hayo mafungu 16 ili uweze kuelewa kile ambacho kinachoendelea. Neno linasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hawa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Ningependa niwaulize swali kabla ya kuendelea. Kuna watu ambao au wafanyikazi ambao katika fundisho hili ambao wamenung'unika. Na wale walionung'unika ni wale ambao walifika kazini alfajiri na mapema au asubuhi au mwanzo. Swali sasa, je, walinung'unika baada Ya kuupokea mshahara au kabla ya kuupokea mshahara? Baada. Kabla. Baada, si ndio? Aha. Kwa hivyo hapa usahau, wamenung'unika baada ya kupokea mshahara. Kama naweza patia fundisho hili topic, nitasema when God refuses to be fair. When God refuses to be fair. Wakati Mungu anakataa kabisa kuwa na haki. Hiyo iko sawa? Kuwa na haki, si mwenye haki. Kuwa na haki. He has refused to be fair. You know, fairness ni kumpatia mtu haki yake. Hiyo ndio kuwa fair. Wewe unafaa uwe fair bwana. Wewe huyu amesha kufanyia kazi. Msichana amefanya kazi kwako, mlipe pesa yake, mlipe ujira wake. Hiyo ndio you are fair. Lakini sasa katika fundisho hili Mungu amekataa. Hayo ndio tunataka kuangalia katika hizi siku nne ambayo tunazungumzia wale ambao watalipwa mshahara. Unajua kuna wakati katika maisha yanakufanya ujisikie haujatendewa haki, haujatendewa haki. Sometimes life feels unfair. Maisha haya unaangalia na unaona vile ambavyo imeendelea, vile ambavyo imekuwa, na una conclude ya kwamba life is not fair. Kuna wakati utafanya kazi hata kwa kanisa, ukiwa mzee wa kanisa, mchungaji hapatikani, wewe ndio unaongoza kanisa, mipango yote, kila kitu ni wewe. Wewe ndio unawekelea watoto mikono, wewe ndio unapanga watu wa ubatizo, mchungaji anakuja tu kubatiza au na mambo ikiharibika anakuuliza, wewe mzee, mambo haya yakiharibika ulikuwa wapi wewe mzee? Wewe mzee wa kanisa. Mwisho wa mwaka ukifika, jambo jema ni kwamba sisi kanisa letu hili la Waadventista, mwaka ukiisha, wakati tunawabadilisha wazee, ukipatikana mzee mpya, wewe ambaye ulikuwa una serve mwaka huu unapewa mshahara. Si unalipa mshahara mwisho wa mwaka? Simu nijibu. Wazee hawapewi chochote? Na hiyo kazi yote wazee wanafanya hawapewi mshahara. Hiyo ni fair? Wewe unaonaje? Na sijakuja kusema mlipwe, lakini wewe unaonaje? Ni fair? Kuna wakati ambao unaangalia unasema ile kazi yote mimi, na kuna wazee wanatoa kwa uzee na watu wanawachukia tu kwa sababu alikuwa mzee mkali, lakini alijitolea. Kanisa ilisimama kwa sababu yake. Kanisa ilisimama. Kuna wachungaji wengine amekuwa kwa ofisi amefanya kazi ya ajabu, lakini labda jambo moja liende kombo, usikie tunamfukuza kwa hiyo ofisi. Na ametumika kwa kanisa miaka 5. Kuna wakati wewe umetumika kwa hili kanisa na unashangaa hata nyumbani, na sio tu kanisani. Watoto wako wamekomaa, umejimudu mpaka wakafikia mahali wamefika. Alafu inafika wakati wanapozeeka, wewe unapozeeka wewe hawakuangalii jinsi ungestahili. Na unashangaa ni nini kinachoendelea mpaka una conclude unasema ya kwamba this life is not fair. It comes a time when you feel that life is not fair. Wakati mwingine unasikia kwamba maisha hayakupatii haki yake na sio halali mambo mengine unayoyapitia. We live in a world ambao kila mtu anataka haki yake. We live in a world which is obsessed with the fairness. Kila kitu unataka iwe fair, sababu tu umeimba wimbo hapa unataka nipatie kitu kidogo. Ukienda mahali unapaki gari, mtu amekuonyesha kuingiza kuweka gari hapa, anakuitisha kitu kidogo. Umemuuliza njia ya kwenda pale kwa mkutano, anataka kitu kidogo. We live in a world where watu wengi wanataka hiyo fairness. Na Yesu mwenyewe ameona ni vyema atufundishe na atuelezee tuko wapi, tumetoka wapi, tumefika wapi. Na ndo tumesikia ya kwamba mwenye shamba aliondoka asubuhi na mapema na akaenda kuwatafuta wafanyikazi.
Asubuhi saa 12 amewapata wafanyakazi, wameingia kazini, wamefanya kazi, lakini kazi ni mingi. Tulisomewa fungu likasema, Yesu alisema ya kwamba mavuno ni mengi, ila watenda kazi, ila wavunaji ndio namna gani? Ndio wachache. Hebu niwaulize wapenzi, je, tunapozungumzia kuhusu shamba la Bwana, shamba la Asante sana. Samahani kwa hayo. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu shamba la Bwana, shamba la Bwana ni nini? Kwa mawazo yako. Bwana asifiwe. Shamba la Bwana ni nini? Basi wacha nikupatie option. Shamba la Bwana, je, ni kanisa ama ni ulimwengu? Ni ulimwengu. Asante sana. Mavuno, anapozungumza mavuno, je, mavuno ni nini? Unaposikia hilo jina mavuno ni nini? Watu. Watu wapi? Walio tayari. Mavuno, je, mavuno yako kanisani au mavuno yako, wacha tuseme tu kanisa na dunia ili iwe rahisi. Je, mavuno yako kanisani au mavuno yako duniani? O, duniani. Aha. Wavunaji wako duniani au wavunaji wako kanisani? Aha. Kwa hivyo ninyi wote mko hapa ni nani? Ndo wavunaji. Je, kuna wakati wowote ulikuwa mavuno? Lini? Ulipokuwa duniani. Ulipoingia kanisa ukawa mvunaji. Kwa hivyo wavunaji na sisi ndio wavunaji, wale ndio mavuno. Wakiingia wanakuwa wavunaji, wanaenda kuvuna, inaenda hivyo. Kitabu cha Ufunuo 14 huwa inasema ya kwamba, I think fungu lake la 14, na malaika akamwambia yule aliyekuwa na mundu wake, ondoka ufanye nini? Uvune, kwa sababu mavuno yako, hayo mavuno ni ya kina nani? Watumishi walio tayari kupata ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambako tunapozungumza kuhusu hili au fundisho hili la Mathayo 20, anawaelekeza wale wako katika kazi wakianzia kule nje, maana mwenye shamba aliondoka na akaenda kule akawaingiza wafanyikazi katika shamba lake wakafanye kazi shambani mwake. Unajua Petero kuna wakati aliuliza Yesu, akamuuliza, sisi ambao tumeacha vyote tutapata nini? Tumeacha nyumba, tumeacha wake, ni nini tutakachokipata? Na Yesu katika hadithi hii anamjibu huyu Petero. Angependa tuweze kuelewa ya kwamba Yesu ana ujira wake atakaomlipa kila mtu kulingana na kazi yake vile ilivyo. Na sababu kubwa ya Yesu kuleta mfano huu ni kwamba alitaka kuondoa the attitude ambayo tunauliza, what is there for me? Mimi nimefanya kazi kama mzee wa kanisa, nitalipwa nini? Yesu akataka kujibu Wewe umekuwa mchungaji, wewe umekuwa mwanakwaya, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti, nitalipwa nini? Hiyo attitude ndiyo Yesu anajaribu aweze kutusaidia, tuweze kuelewa ni nini ambacho ametuwekea. Kwa hivyo akaleta hali ya shamba ambalo wengi tunaelewa, na katika shamba kuna kazi ambayo haina budi kufanywa, kumalizwa kabla ya siku moja. It's just a one day job ambayo inazungumziwa hapa, lakini lazima iweze kuisha. Na asubuhi akaenda amepatana na wale wa saa 12, wamekubaliana kila mtu atapata dinari moja. Lakini jambo ambalo lilikuwa ni la kushangaza ni kwamba walipokuja kulipa mshahara wakanungunika, kwa sababu they wanted him to be fair. My friends, hadithi hii tunayoisoma haiji kutuelezea how fair God is. Haiji kutuelezea vile Mungu atatufanyia sote haki, lakini inatuelezea ukarimu wa Mungu. It's not telling us the fairness of God. It is telling us about his generosity, ukarimu wake. Ndio unaona ya kwamba hata tukiwa kanisani na tumemwamini Mungu, hatuwezi tukawa wote sawa. Even though we are equal in the eyes of the Lord, hatuko sawa, haiwezekani. Hata siamini tukienda mbinguni bado tutakuwa sawa. Mimi tu, hiyo si Biblia, ni mimi tu kuangalia na angalia, naona itakuwa unfair. Yaani mimi kama nitapata chumba ya bedroom moja, naye Paulo pia apate ya bedroom moja, sioni kama Mungu asije atatuweka sawa. Paulo aliweza kuitwa na Mungu mwenyewe. Paulo alizungumziwa na Yesu, aliambiwa Sauli, Sauli, mnajua hiyo hadithi. Aliitwa na Yesu. Wewe uliitwa na Yesu ngapi? Na ni mahubiri ulisikia ukabadilika, ukakubali, ukabatizwa hapa kanisani. Hata hujamuona huyu Yesu, ni imani tu. Paulo aliongea na Yesu, akamuuliza, wewe Sauli, mbona unanitesa? Na Sauli akaongea na Yesu akamuuliza, wewe ni nani? Yaani anauliza Yesu, wewe ni nani? Na Yesu tena akamjibu. There was a conversation. Akamwambia, mimi ndiye yule unayetesa. Unataka nifanye nini? Amka, utashikwa mkono pelekwa mpaka kwa Anania. Na huyu Paulo alibadilika, anasema nilienda katika Arabian desert, yeye akafundishwa na Yesu. Hakufundishwa na mzee wa kanisa, hakufundishwa na mchungaji, alifundishwa na Yesu. Hata anasema nilienda mbinguni mimi, hata mbingu ya tatu tika jozi. Na anasema yale niliona hayajaonekana na macho, yale nilisikia hayajasikika kwa masikio, hayajaingia kwa mawazo. Huyu ni Paulo wapendwa, aliandika Biblia over 51%. Biblia katika Agano Jipya ni vitabu 27, 14 Paulo aliandika. Wewe ni nini umeandikia hii kanisa? Hata peji moja, hata lesson kusoma huwezi. Alafu tufike mbinguni mtoshane na Paulo, hapo tutaambia Mungu, Paulo, au utoshane na Ibrahimu. Wewe na Ibrahimu tuko sawa. Ati unaenda kuuliza Yesu kwa nini Ibrahimu ako na rumu mbili, mimi niko na moja, na sisi wote ni waumini. Sisemi hatutakuwa sawa, lakini kwa mawazo yangu mimi naona kama pia sielewi hapo, usiulize ni fungu gani, ni kwa kichwa changu. Kwa sababu hawa walifanya kazi. Paulo anasema alichapwa kwa Injili, kuchapwa mpaka wakaua yeye kule Efeso. Waliua yeye, wakashika yeye, wakarusha nje ya ukuta, amefariki, ameisha. Asubuhi baridi ya asubuhi imegonga yeye, akarudi ndani kuhubiri. Wewe hujachapwa, wewe ni watu tu walikusengenya kidogo tu, kidogo tu. Na umeumia hata umeacha kanisa, kidogo tu. Hatujagusa wewe. Hata Paulo anasema hamjapigana, hata hamjamwaga damu. Damu hujaguswa. Ukiguswa hivi unaita polisi. Kuguswa tu. Alafu tufike mbinguni tutoshane hapo. Wengine waliuawa. Petero kichwa kilienda. I'll tell you katika hii wiki vile mitume walifariki. Utashangaa kama Andrea alikamatwa akafungwa hivi na minyororo mikono yote miwili kwa mti huu na mti huu, mguu huu na huu, akalimwa, akauawa. Hujaguzwa na unalia, yani hauongei kanisani, umenuna kila wakati, umekasirika. Ati walikuongea, ati ulichelewa kanisa. Hiyo tu ndio inakasirisha. Ati ulichelewa, alisema unachelewa kanisa. Kwani si mtu anakuja kulingana vile ameitwa na Yesu, hutaki kuguswa?
Walichomwa moto. Isaya alikufa namna gani? Enda uangalie vile Isaya alikufa. Isaya mwenyewe nabii wa Mungu aliingizwa ndani ya mti ambao ulikuwa mkubwa sana, wakaukata na msumeno. Dead. Waliuawa. Yakobo kichwa kinaenda. Petero mwenyewe anaangikwa, akasema msiniangike kama Yesu, kichwa kiangalie chini. Wewe ukiona utateswa, si unakimbia mbio ile ijaonekana hii dunia hii. Alafu tufike mbinguni tena tunatoshana. Anyways, so kile Yesu anasema, anaelezea I am not fair but I am generous. In other words, nitamlipa. Sikia Biblia inasema nini? Naja upesi. Hicho ni kitabu cha Ufunuo 22, I think fungu la 12. Naja upesi na ujira wangu huu mkononi mwangu. Asante mchungaji, sasa nimalizie. Kumulipa kulingana. Sikia sasa hapa niambieni sasa na kazi yake. Hatutalipa the same. Wacha kushinda shinda ukisema asijali, kila mtu ni dinari. Asubuhi ni dinari, wa saa tano ni dinari, utashangaa. Anasema nina ujira wangu na nitakulipa kulingana na kazi yako vile ilivyo. Hauwezi ukachezea kazi ya Mungu tena akulipe the same na wale wengine. Sijui itakuwa namna gani, lakini sisi Waadventista tuna njia ya kupita hapo. Huwa tunasema ya kwamba tutapewa nyota na kila mtu atakuwa na nyota zake, si ndio? Hapo I think hapo kwa nyota ndio iko, kuna key hapo. Hapo kwa nyota hapo ndio iko maneno. Huwezi ukakataa kufanya kazi ya Mungu. Hata po wanakuita hutaki kufanya. Kanisa linakuita wakati wa makambi unaitwa wito, hutaki kufanya kazi ya Mungu. Wachungaji wamefyeka kazi ya Mungu, alafu tufike mbinguni sote tupewe the same. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pastor si inasema ni dinari. Si watu wote wa kweli hapo sasa ndio maneno iko sasa hapo dinari. Kila mtu asubuhi ni dinari. Na jioni unajua ni nini kitafanya basi tulipe pamoja? Let me tell you. The only thing that will make us be paid the same is what I call the grace of God. God's grace. Neema tu ya Mungu. Ni neema. Hiyo tu ndio itafanya waliofanya kazi zaidi na wale hawakufanya zaidi tulipwe the same na tutosheke. Inaitwa neema. Because the grace of God is not earned, it is given. Neema ya Mungu unapewa tu. Neema ya Mungu unapewa tu. Mungu anakupatia hiyo, anakujazia neema. Neema ya Mungu itakujazia wewe mahali ulipungukiwa. Hiyo kazi ulifanya ni sawa, lakini haikufika. Sasa kile atafanya, ataongezea neema yake ili muweze kutoshana na mchungaji. Hiyo tu ndiyo bahati uko nayo. Ungekula huu na hasara juu. Yaani ungekaa na hiyo kazi yako. Ni kweli Yesu atakulipa kulingana na kazi yako vile atakuzidishia. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya neema ya Bwana, sio kazi uliyofanya. Kwa sababu hata Ellen G. White anasema kazi ambayo mulistahili kuifanya kwa mwaka mtafanya na mwezi, kwa sababu mulikaa kizembe tu, ya kwamba nyinyi mulikaa hamtaki kufanya kazi. Na kwa hivyo kama unajua tutakapofika mbinguni kuna mambo matatu yatakushangaza. Kuna mambo matatu yatakayokushangaza utakapofika mbinguni. Jambo la kwanza litakalokushangaza ni kumkosa yule ambaye ulijua hakika anaenda na hayuko mbinguni. Utashangaa ukimkosa yule ambaye ulidhani atakuwa mbinguni na amekosekana mbinguni. Mshangao wa pili utapatikana wakati utafika mbinguni na uone yule ulidhania haingii ako huko ndani akitembea katika barabara za dhahabu. Utauliza Mungu, hata mume wangu, kwa sababu kuna wake ambao wanajua bwana yangu haendi. Wacha nikwambie, yule ambaye anajua zaidi kama unaenda au hauendi, kusema ukweli kabisa, ni mke wako. Si washiriki, si washiriki. Washiriki wanakuona una suti uko sawa. Toa matangazo hapa, hata ukisoma neno la Mungu Unasoma kama malaika wa mbinguni na lugha safi na kwa utaratibu na unyenyekevu. Na tusome katika kitabu cha Bwana. Kitabu ni cha Kumbukumbu, katika sura. Naomba ya kwamba tukatulie kwa unyenyekevu tukilisoma neno la Mungu. Unasema huyu hakika ataenda mbinguni, huyu hata vile anasoma mbinguni. Utashangaa akifika nyumbani hasomi hiyo Kumbukumbu la Torati, yeye ndiye kumbukumbu kule nyumbani. Yeye ndiye kumbukumbu. Yeye mke wake ndiye anasema rohoni. Na ukitaka kujua kama utaenda mbinguni, enda kabisa uliza mke wako wakati kumetulia, usiulize wakati mmekosana, wakati unaona hali iko safi. Muulize, lakini mpenzi, mimi nataka kuuliza swali moja. Ukiniangalia jinsi unavyoniangalia, unaona kama mimi Yesu akija leo hii, unaona kama nitaingia? Kuna mke atakwambia nitakujibu, lakini unihakikishie nitakuwa na amani baada. I just want to be sure that I'll be safe after I answer you and I give you a candid and honest answer. Mzee aseme sawa, naye awe mwaminifu kwa kujibu swali. Atakwambia yenyewe usipobadilika sioni ukienda. Au watoto wako, hata wewe mke uliza bwana, mwambie, lakini sisi wanaume huwa tuna uoga fulani, huwa tuna uoga fulani mkituuliza maswali yenu, sababu we always know. Ukiona mke wako anakuuliza swali, kesi imefanywa kitambo sana, investigation imefanywa, kesi imeamuliwa, basi leo ni execution, leo ndio unawekwa ndani. Kwa hivyo we are very careful. Mke wako asikuulize, hey, my husband, unaona kama nimeongeza weight? Be very careful answering that question. Be very uchunge sana ukijibu. Mke wako anakuuliza unaona kama, maana siku hizi hawataki kuambiwa wameongeza weight. Zamani ilikuwa sawa. Sijui hapa, lakini kwetu Kenya ilikuwa sawa. Wakati mke amepanuka, amenona, bwanaume anapewa hongera. Ambao umefanya kazi sawa. Siku hizi sio hiyo. Siku hizi wanapunguza hata wanadungwa masindano, wengine wanakatwa hiyo matumbo, sijui wanataka kitu gani. Lakini wanasemanga kuna kashepu wanatafutanga, sijui ni shape 8, sijui ni 6, lakini kuna kashepu fulani wanatafuta, na wengine wako na kashepu hako kwa mawazo yao. Kwa hivyo na wewe unaulizwa nimeongeza weight, unajibu tu mzee, kwanza muulize unaonaje wewe? Unaonaje? Haidhuru. Sasa wakati ukimuuliza ya mbinguni, muulize unaona kama mimi nitaenda mbinguni, na mume akuulize nitakuwa sawa baada ya hii nikijibu haya nitapata haki zangu zote za ndoa, nitapata chakula. Uliza yote kabla hujajibu baba. Unaweza jiletea shida mwezi mzima, miezi mbili au tatu, kwa sababu ya hilo jibu peke yake ulijibu. So sisi wazee hapo tunaangalia, maana sisi ni wazee, tuna njia ya kujibu. Yesu anasema ya kwamba nitakupatia, nitakulipa kulingana na kazi yako, lakini neema ya Mungu inatosha kukufanya upate yale hauwezi haungeyapata. It's because of the grace. By the way, it's by the grace of God that we are here. Ni kwa sababu ya hiyo neema ya Mungu sisi tuko hapo. Kwa hiyo Yesu anasema ukifanya kazi katika shamba langu, ondoa mawazo ya malipo, lakini fanya kazi ukijua ya kwamba mimi ni mwaminifu na mwenye neema. Ndio Yesu akasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haya mengine yote. Kwa nini hamsikii maneno baba? Yaani Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu, malizeni hiyo ingine. Utafuteni kwanza ufalme wa mbingu. Sikia anasema mtazidishiwa. Haukuwa yanayo. You did not have it. Lakini atakuzidishia. Swali, tunatafuta ufalme wa mbingu wapi na wakati gani? When do we seek the kingdom? Hakuna mahali utaenda hapa duniani ujue ya kwamba useme ya kwamba nilifika ile ofisi Wanapanga ufalme wa mbingu. There is no office you will go useme ya kwamba umefika kwa ofisi ambayo unatafutanga ufalme, niliupata, nimeupata. You don't know. Kutafuta ufalme wa mbingu ni kwa mambo yote yale, whatever you do, simply put. Wakati unahubiri, wakati unahudumu, wakati unatembelea wengine, wakati unazungumza na wengine, huko kote ni kutafuta ufalme wa mbingu. That is seeking the kingdom of God, because we are all citizens wa mbingu. But you cannot tell me ya kwamba hii laini peke yake ndiyo ya kutafuta ufalme. Tafuteni. Hakutuelezea ni wapi, hakutuambia kwa njia gani, hakutuambia ni aje, ni saa ngapi. Alituachia tu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Hiyo kuzidishiwa ndio ninasema mimi na Paulo hasa sistahili kukaa karibu na yeye, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu atanizidishia mpaka nijikute tunatembea katika barabara za dhahabu na Paulo na Ibrahimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nakuelezea mambo matatu ambayo utakushangaza ukifika mbinguni. Nimekwambia ya kwanza, utashangaa kumkosa yule ulifikiri ataenda mbinguni, na ya pili, utashangaa kumuona yule ulifikiri huyo bwana yako aliyekuuliza swali siku moja kama ataenda, ukasema haendi, kumbe alikuja akabadilika na wewe ulikuwa umeshaenda. Sasa utamuona. Unafikirije wakati Paulo atamuona Stefano au Stefano atakapoona Paulo mbinguni? The last person to see when he was alive, huyu Stefano ni Paulo, na alilimwa mawe, akaangalia juu akasema wasamehe, na akafariki. Kwa hivyo alifariki akijua huyu mtu ni candidate wa hell. Kumbe alibadilika. Hiyo kifo ya Stefano, baada ya Stefano kufa, Paulo amebadilika na akaandika vitabu tunavyosoma, tunabadilika, tunaamini, tunaokolewa, tunasikia kwa sababu ya vitabu vya Paulo. So niambie, wakati Stefano ataamuka asubuhi njema, akienda katika barabara wakutane na Paulo, si atatoroka, si atasema ya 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 ya. Yesu atamwambia, "It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, Stefano, it's okay, he's okay, he's not a threat." Kwa sababu Stefano atakapoamka pale ataita security. Security. Yesu anamwambia, "It's okay, it's okay, it's okay." Atampatia hadithi ya ukombozi na atamwambia vile huyu Stefano alibadilika. Kwa hivyo hata wale unaona hawaendi, utashangaa utakapowaona huko wewe. Kitu cha tatu cha kukushangaza mbinguni ni kujiona mbinguni wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kusema kweli, hata wewe huwa unajiuliza maswali wakati mwingine, kweli mimi nitaenda kweli? Yaani na hii mahasira hasira ni kuna watu wako na hasira, mahasira tu. Yaani unakasirika kitu kadogo tu. Unakasirika kanisa mwaka mzima kwa sababu hata kazi, unajua kuna watu hupewa kazi kanisani, wewe hawakukumbuki. Na umekaa hii kanisa na unajaribu hata kuitisha wimbo yake, uimbe peke yako, at least wakuone. Mwezi wa 9 hivi unahakikisha naimba nyimbo mbili mwezi wa 9 na nitazunguka hii kanisa mwezi wa 10 kabla ya uchaguzi. Na hata unajitolea wimbo namba 57, usikatae kazi yake Bwana. Wewe mwenyewe unaendelea, lakini wakienda katika nominating committee hawakukumbuki. Wakienda kuombea mandazi pale, hata hawakuulizi mama fulani ambaye wanaambia mzee mama fulani, hata unajitokelezea hapo kabla chakula hakijasafiwa, angawa kwambie omba leo. Hata unajiuliza, hamniambii niombe mandazi, hamniambii niombe korosho, hamniambii nifagie hata kanisa. Hata wewe mwenyewe unajiangalia unasema, potelea mbali, hata sitatumikia hii kanisa. Hii kanisa ina wenyewe. Hii kanisa usipokuwa mtu unajua huendi mahali. Unakasirika tu kwa sababu ya vile ilivyo. Ni sawa. Utashangaa kujikuta mbinguni. Bwana asifiwe. Na mimi huwa ninasema it's okay. Mimi hata ninataka hata kama nitakuwa wa mwisho, niingie tu hivi mlango ifungwe, hakuna shida, bora ifungwe nikiwa pale, lakini niingie mlango. Bwana asifiwe sana. Utashangaa kujikuta mbinguni. Kile kitafanya uingie mbinguni ni kuifanya kazi ya Bwana. Wakati tunaposema hapa ni mambo ya wataaluma na wajasiriamali.
Sawa. Kwa hivyo wakati tunaposema kwamba business people, business entrepreneurs, professionals, let me tell you, hata kama haufanyi kazi kanisani, kule unakofanya hiyo ni kazi ya Bwana na inategemea alikuita kazini saa ngapi. Kwa hivyo tukifanya kazi ya Mungu, tukifanya kazi ya Mungu, tutoe mawazo ile tunasema the paycheck mentality. Tutoe mawazo ya paycheck mentality na tuingize katika mawazo yetu the grace mentality, ya kwamba tutoe mawazo ya mshahara. Sifanyi hii kazi nikalipwe, lakini nafanya hii kazi kwa sababu ya neema ya Bwana. Neema hiyo ya Bwana ndiyo ambayo imenifikisha mahali hapa nimefika. Kwa hivyo tunapoangalia ile nilikwambia fairness, ya kwamba fair, fair, fair. Fairness inamaanisha nini? Fairness says you get what you deserve. That's what fairness does. Fairness inasema unapewa haki yako. Lakini neema inasema unapewa isiyo ni sawa, isiyo haki yako. You get what you do not deserve. You get what you don't deserve. Hiyo ndiyo neema. Na kwa hivyo mwenye hili shamba ambaye ni Mungu amewaita watendakazi ambao ni wewe, na wamekuja wengine asubuhi na mapema, na wengine wamekuja baadaye, na kuna wengine ambao wamekuja the very last hour. Wacha nikuonyeshe mfano mwingine ambao unaonyesha ya kwamba Mungu is not fair kabisa. Wewe umefanya kazi ya Bwana, mwinjilisti wa pekee, umeingia kila ofisi, umepanda milima, hata umetunga, umekuwa na salamu za kazi yako. Panda mlima, moto bila moshi. Salamu tunajua Waadventista nao kwa salamu wako sawa. Sisi ni kisu, sisi si nyama. Hiyo ni wainjilisti. Wainjilisti wa vitabu, tega bomu italipuka baadaye. Hiyo yote rahisi. Imagine hiyo kazi yote umefanya, umepanda milima, umeshuka mabonde, miaka 40 mpaka umeretire, na umeongeza ingine 5. Umefanya kazi katika kanisa hili miaka 50 bila kupumzika. Alafu ukiingia mbinguni unapewa taji ya ushindi. Na next to you ni nani anapewa taji ya ushindi? Mwizi aliyekuwa pale msalabani. Mwizi hakuna hakutembea. Mwizi kwanza hakubatizwa. Mwizi hakupumzika hata Sabato. Mwizi hata hakuna maombi aliomba, hata mtu hata hakutoa hata zaka na sadaka. Hakuja kanisa hata siku moja. Alafu kanyaga barabara za dhahabu, hata yeye anakanyanga. Na kile alifanya ni rahisi sana, ni kuturn hivi. He just turn. Alikuwa ameangalia mbele, akaturn, akaongelesha yule walikuwa naye hivyo hivyo tu. Just turning. Kama kuna kazi kama mtu kalifanya turning, akamwambia unikumbuke, naye akamwambia nitakukumbuka. Hiyo alafu unaniambia kuna fairness. Yaani unaniambia fair gani? Haka mtu kile tunajua Yesu alipanga vizuri ni kwamba alipanga hakuna mtu ataingia mbinguni kama hajapumzika Sabato. Kwa hivyo lazima kapumzika Sabato, lakini kalikufa Friday jioni, kalipumzika kakiwa kwa kaburi. Hakana taarifa, hakajui Sabato ni nini. Ndio tutasafiri kwa siku 7 ili kapumzike hapa kabla hajaingia. Huingii kama upumziki Sabato. At least kafanya kitu moja, kapumzika Sabato, ndio nasikia tutasafiri kwa siku 6 kila sayari, Sabato tutapumzika milele. Kwa hiyo Yesu anahakikisha kabla hajaingia kaonje Sabato, sababu tunasikia mambo ya muhuri, muhuri, na ndiye lazima upumzike sasa, hiyo peke yake. Sasa you tell me, fairness iko wapi? Wewe umefanya mikutano baada ya mikutano, umetoa mali, Umejenga kanisa hili, umejenga kanisa lingine, umefanya crusade, umefanya ATAPE, umekuja hii mikutano ya wanabiashara, umepanga Tanzania yote, tumeita Pastor Munene, tumekuja hata tumelipa. Kama tu kile kalifanya ni kutani, kanaingia ukiingia. Where is the fairness? It is not fairness that will take us to heaven. It is the grace of God that will take us to heaven. Neema ya Mungu. Hata hiyo kazi wewe hufanya haujafanya bado. Ukiangalia kazi ile unafanya wewe, ulinganishe na kazi waliofanya mitume, hatujafikia pale bado. Ile hali tunaita tu bado ni kazi ya Mungu. Wapenzi, katika ufalme wa mbingu, katika ufalme wa Mungu kuna hiyo tunaita wokovu na kuna mibaraka. Salvation and blessings, which is not based on your hard work. Wokovu na mibaraka haya linganishwi na ile kazi unayofanya au kazi ambayo umefanya, how hard you have worked. No, they are based on the goodness and the generosity of God himself. Mambo ya kwenda mbinguni hauko kabisa, ni Mungu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Hiyo ndio inatufikisha mbinguni. Na kwa hivyo Mungu mwenyewe au roho ya Mungu, God's heart is always pursuing. Roho ya Mungu kila wakati inakimbiza, inakimbilia yule mwenye dhambi. Na ndio unaona ya kwamba huyu mwenye shamba hawangojei wale wafanyakazi au mavuno yaje kwake. Yeye ndiye anaenda. The landowner does not wait for the workers to come. He goes out to them. Tunaposema kazi ya Mungu ni lazima tuitafute, sio kazi ya Mungu itutafute, sio ukae. Ndio tuliambiwa hapa asubuhi na viongozi ya kwamba hakikisha una watu watano. Yule alitufundisha mambo ya networking here, at least five. That is how the church grows. The landowner does not wait for the workers to come. He goes out to them. And that is what God does. He seeks out. Anatafuta. Mungu anaita watu asubuhi na mapema, anaita watu masaa ya mchana na anawaita masaa ya jioni. Anaita watu wakiwa wadogo, young at age, anawaita wakiwa in their middle years, na anawaita hata wakiwa wazee. Haiti tu ukiwa masaa yako ni ya asubuhi. Unajua maisha yetu yale Mungu ametupatia, amegawa miaka, na anasema ya kwamba miaka yetu ni mingapi? Ni 70. Kila mtu hapa ako na miaka 70. Uko na 70. Ni rahisi. Daudi akasema nisaidie. Help me Lord to do what? To number my years. Number. Hasemi to count. Anasema to number. Kuna tofauti ya counting na numbering. Counting ni 1, 2, 3, 10. Numbering ni hii ni moja, hii ni mbili, ni sawa. Lakini ukisema namba 7 wote wasimame, watasimama, hata simamia moja, hata simamia saba. Hiyo ndio numbering. Ni kama kuipatia namba yake, namba yake ni hii. Anasema katika kitabu cha Mathayo 10 fungu la 30 ya kwamba I have numbered your hair of your head. Can you imagine? Mungu anajua hesabu. Kiswahili inasema hesabu, lakini it is numbering. It's not the count. It's the numbering. Ya kwamba unapochana nywele zako hivi pa, zingine unatoa kwa kichana. Wewe ukiona ni nywele zimeanguka, Mungu anasema andika hapo, nywele namba 2607 imeanguka.
Hair number 2014 is fallen. Hizo unaanguka ni namba. Mungu anajua namba fulani imeenda. Kwa hivyo hata ukiwa kipara hapa ukaona huna nywele, anajua ni namba ngapi hauna, zingine zimebaki kama 5 au 6. He knows. So wakati anatuambia we number our years, sio kujua kuhesabu 1 mpaka 70. No, kuna jambo pale, kila mwaka ina sababu yake. Numbering those years. Kwa hivyo sisi sote tulipewa, ulipozaliwa ulipewa miaka yako 70, ukaambiwa kwa credit yako kuna miaka 70. Jua vile utafanya. Kwa hivyo ukiangalia sasa, kama umefika 35, umefika 35 years of age, umefika 35, hiyo ni saa 6 tayari. Saa 6 saa hii. Kama uko 35, na nikiwaangalia vizuri wengi hapa mmepita hiyo kitu inaitwa 35. Nikiwaangalia tu. Kwa hivyo unaweza kuwa uko saa 6 na nusu. Kama uko 55 uko saa 6 na dakika 10. Kama uko 60 inaonekana uko saa 9 ya maisha yako. Uko saa 9. Kama uko 65 hiyo ni sawa na saa 10 na nusu. Kwa hivyo ukiulizwa na mtu wewe, how old are you? Unasema mimi ni saa 10 na nusu. Kama wewe uko miaka 69. Bwana asifiwe. Unafaa uanze kutuaga. Miaka 69 unafaa kutoka kwa hii mkutano ya ATAPE uambie Bwana Moses, nina jambo nataka kusema. Mimi nawajulisha, mimi niko saa 11 na dakika 45 kama itika maisha yangu. Imebaki dakika 15. Sababu niko 60. Inamaanisha next year, kusema ukweli, na si ati nakuombea uende, lakini utaenda hata nisipoomba utaenda tu. Kwa hivyo hapa si ati tupembelezane ati oh, pastor useme hivyo, unajua pastor neno lake ni nguvu linaweza harakisha watu. Si mimi nilisema, iko kwa Biblia. Hata nisipotamka Biblia inasema na uko nayo, iko hapo kitabu cha Zaburi 90 verse 10 mpaka 12. Lakini Mungu kwa sababu ya neema yake anasema ataweza kuongezea. Ifike ngapi? 80. Utaongeza 10. Kwa hivyo msihofu kama uko 69 wewe tuage, lakini utuambie unatumai ya kwamba hiyo hata pengine bado utakuja. Na ni sawa. Lakini huyu Mungu akasema hiyo 10 itakuwa na shida zake, itakuwa na struggles. Hii miaka ingine umeongezewa 10 ni ile ukikaa, wakati inafika ya kusimama unajipanga, unashikilia pande hii na pande hii, na unatuelezea, unatuambia, unajua mimi si yule wa zamani. Mjue mimi sasa kusimama ni lazima, na ukisimama unatulia kabla hujatembea. Hata watoto wako wanakuambia mama, mama ngoja, mama nenda. Hata wao wanaona uko saa 12, wanaona tu, wanakuambia tembea pole pole, na unatupatia hadithi ya kwamba ulipokuwa kijana mlikuwa mnahubiri, umehubiri Kenya, umehubiri Rwanda, mlihubiri na Mpisi, unatuambia wazee wa zamani wakati hapa Unguja ilipofanyika hivi, saa hii hata unasikia mwili na huwezi kuongea sana kwa sababu hata maneno 80. Lakini Mungu ni nani? Kuna wengine wanafika 100. Now, wakati mwandishi wa kitabu anasema nisaidie kuhesabu, anasema nimemaliza yangu 50, nimemaliza yangu 60, nimemaliza yangu 69. Muda umebaki Bwana, muda uliobaki nisaidie nijue nitafanya nini katika kazi yako. Umeingia, it does not matter when you are getting in the vineyard. Waatapo wanasema wakati ndo sasa. Hiyo imepita ni sawa. Umetumia hiyo miaka 60 hukufanyia Mungu kazi, is okay. Na Mungu ni mwema hivi kwamba hata mwizi msalabani ambaye hakumtumikia Mungu for his 11th hour, alipomwangalia Yesu, Yesu alimhesabu kana kwamba hata yeye alifanya kazi. Wakati tunaposema sisi ni wanabiashara, sisi ni wana professional, sisi ni watu ambao tumejitoa kufanya kazi ya Mungu katika kanisa tukiwa na biashara. Let me tell you, it does not matter uliingia saa ngapi. Hata wale wanaoingia saa 11 bado mshahara upo. Bwana asifiwe.
Nitakuja kufundisha hiyo saa 11 katika unabii ni wapi. Kwa hivyo leo tunaweka msingi tu. Mungu anawaita watoto, anawaita vijana, anaita wazee. Anaitana asubuhi, alfajiri na mapema katika maisha yako, anaitana mchana saa 6 yako, hata katika late hours za maisha yako. Na kila Mungu anasema ni kwamba no one will be left out without an opportunity. Hakuna mtu ambaye atabaki nje bila nafasi ya kumfanyia Mungu kazi. Ninaomba ya kwamba mkutano huu ambao tumeanza, mkutano huu siku hizi 4 ziweze kuwa ni siku zako za kuwa na appointment na Yesu, ili hata na wewe umfanyie kazi ukitoka katika mkutano huu hapa Zanzibar. Iwe ni kipindi kile cha mama ambaye alikuwa ni mwanamke Msamaria, ambaye alienda akakutana na Yesu na Yesu akambadilisha, na huyu mwanamke akaelewa, nimekuja kuchota maji saa 6 ya mchana, lakini kabla ya jua kutua mimi mwenyewe nitawaita wengi waje kwa Yesu. I still have an opportunity. I still have a window. Kuna nafasi niko nayo, nitamtumikia Mungu. Wa asubuhi walichota maji asubuhi, wa saa 5 walichota maji asubuhi. Mimi nimekuja kuchota yangu. Nimemkuta huyu Yesu, amenielezea maneno makubwa. Ninarudi kijijini kuwaita waingie, waje kwa Yesu kabla ya jua kutua, kabla ya giza kuingia, kabla ya saa za jioni. Akaja akawaita, njooni muone mtu ameniambia mambo yote. Come and see a man. Inaweza kuwa wakati ndo huu wakati wako. Inaweza kuwa saa 6 ndio. Na ujue yule mama alipotoka pale kisimani, alipokuja alikuja na mtungi wa maji, lakini akirudi nyumbani hakuwa na mtungi wa maji. Because when you meet with Jesus, what you considered important is not important anymore. It's not what you have that is important. It is what you are given by Jesus that makes the difference. Yaani, wakati unakuja kwa Yesu, kile unachobeba ni cha maana wakati huo, lakini ukifika kwa Yesu kinakosa umaana na udhamana wake. Unakichukua kile Yesu amekupatia na ndicho unaenda kuwagaia wengine. You go and distribute to others. Sio yale ulikuwa umefanya ambayo yanaweka tofauti, lakini ni pale unakoelekea. And therefore sisi sote tumeitwa shambani mwa Bwana. Na ndio unaona Yesu anauliza, why have you been standing here all day long doing nothing? Ni kwa nini mumesimama hapa mfanyi kazi? Sasa sikia, wakati mhubiri anahubiri hapa na anaita watu waweze kuja kutokea wajipeane mikononi mwa Yesu. Je, huwa tunatokea? Haya, inaonekana hamkuelewa swali yangu maana mngenijibu. Acha niulize tena. Wakati mhubiri anahubiri kanisani kwenu, at the end anafanya kitu inaitwa altar call au appeal. Anaambia, naomba kama mahubiri hayo umesikia amekuguza wewe mwenyewe, naomba usimame na uje mbele ndo tuombe. Je, huwa tunatokea? Do we? Wakati anaita, hiyo ni nini anataka kufanya? Ni kuvuna, si ndio? Unapotokea unakuwa ni nini? Mavuno. Kwa hivyo usiende na mentality ya kwamba mavuno kila wakati yako kule nje. Hata wewe sasa umekaa bado wewe ni mavuno. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ya kwamba hatujafikia. Hata ingawa tunaitana, ni lazima tuweze kuvuna mavuno kwa sababu ya Bwana. Na kwa hivyo Yesu mwenyewe anakuuliza, ni kwa nini wewe mwenyewe umekuwa umesimama hapa na hakuna kitu unafanya? Wakamjibu wakasema, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. No one has hired us. Akasema basi ingieni shambani, hata kanisani, hata.
Wakati wa makambi tunauliza ni wangapi watajitolea waweze kuchukua mfuko, waweze kuchukua vitabu, wakafanya kazi ya Bwana. Wanaulizwa na wanajitoa, kwa sababu kila wakati wewe ni mavuno ya Bwana. Anytime, every time, anywhere, wewe you are the harvest. Na kwa hivyo Yesu anapotukuta anaona we are lazy, na ndio anauliza, why are you standing here doing nothing? Kwa nini unasimama na hakuna kitu unachofanya? Why? Kwa nini umekaa tu? Nawe unajibu kwa sababu sijapewa kazi. Yesu anasema nilikupatia kazi miaka mingi iliyopita. Nakwambia go ye therefore, itana. Ukisikia sauti ita mwenzako. Wengi wako kule nje kwa sababu hawajasikia Injili. No one has told them about the gospel. No one has told them come into the vineyard of God's grace. Kuna mtu amewaita kuambia njooni. Yawezekana Mungu amekuleta kwa mkutano huu wiki hii ili aweze kuamsha roho yako tena, akwambie umekaa sana, umekaa sana, umekaa kitako sana. You have been relaxing and you have not doing my work, and therefore I want you to come. Na nataka uingie kazini, jiunge na wengine ukafanye kazi ya Bwana. Go and tell them, come, the Lord still has a room for you. Usione wengine wanafanya kazi alafu wewe unaridhika. Kuna wengi ambao wanalaumu wachungaji, unalaumu wachungaji, unalaumu wachungaji ya kwamba huyu mchungaji wetu haleti watu wapya, habatizi, hakuna kondoo wapya kanisani. Acha nikwambie, na hebu niwaulize, sijui hapa, lakini kawaida ni nani huzaa? Ni mchungaji huzaa au ni kondoo? Naomba mnijibu, nani huzaa? Ni mchungaji au ni kondoo? Mbona mnatuulizanga sisi nini tuzae saa ngapi? Sisi si kazi yetu kuzaa, kazi yetu ni kulisha kile mumezaa. Msipozaa hatuna lazima washiriki tuzoee kuzaa. Unakaa kanisa miaka 5 hujazaa. Kwanza hata hujapata kitu wewe, hata sijui utazaa saa ngapi ya kiroho. Lakini Bwana asifiwe. Nasema ya kiroho, usiende kuzaa huko ukisema pastor alituambia kila mtu awe mjamzito. Sio, nasema ya kiroho, ili sisi kama kanisa tuweze kuleta wapya katika Kristo. Twende tukiuliza, na ndio Yesu anaenda akiuliza huku nje, anawauliza mbona mnasimama, mbona mnasimama? Na wanamjibu, wanasema hakuna mtu ametuita, hakuna aliyetuambia. Na anakushtaki wewe, ananistaki mimi, wakati nimetulia tu. He wants you to go out and bring them to Jesus. Wimbo unasema walio kifoni nenda waponye. Ni wewe na mimi tunafaa twende tuwalete nao waweze kuoja neema ya Yesu Kristo. Sababu wa karibu kupeana mshahara. Saa 11 ilipofika akasema wote waitwe ili wakapewe mshahara. Na wakati mshahara unapeanwa, kila mmoja dinari, iliwashtua wengine. Kwa nini? Because grace shocks our sense of fairness. Kwa sababu neema hiyo ndio iliwashtua, kwa sababu neema hushtua hisia, zile hisia zetu zinazotuzungumzia kuhusu haki, kwa sababu ndani yako you need your fairness. Sasa neema ya Mungu inakuconfuse kwa sababu kile kinaingia sasa ni wokovu. Do you know what we say about salvation? Salvation plays at an equal ground. Neema ya Mungu inacheza kwa kutupatanisha na kutulinganisha wote. Mbinguni hakuna ya dhahabu ya wale walifanya kazi zaidi. Ndio hii sasa, hii Mathayo 20. Hakuna hati kwa sababu waliingia asubuhi na mapema watapata mbingu ya dhahabu. Sisi wengine tumeingia saa 11 tupate ile ya shaba. Hakuna gold heaven na bronze heaven, yote ni sawa. Dinari ni uzima wa milele, and it is a full salvation.
in Christ Jesus. Kwa hivyo na wewe uchunge sana usiwe mtu ya kulalamika na kunungunika. Be careful, don't become a grumbling and a comparing person all the time. Unasema mbona hawa wamepewa haki sisi hatujapewa? Mbona huyo amebarikiwa? Weenda kwa Yesu peke yako, peana haki hoja zako kwa Yesu bila kuzilinganisha na wengine, kwa sababu hata masaa hayakutoshana. Na wananungunika. Kinachostua ni kwamba walipokea mshahara kwanza kisha wakanungunika. Si wangenungunika kabla hawajapokea. Ushapokea kwa sababu hiyo ndio mlikuwa mmeagana na hivyo ndivyo ulikuwa umeambiwa. You know why Jesus is telling them waridhike? Aliwaambia chukua mshahara yako utosheke na uende zako. Why? Because comparison kills the joy. Kulinganisha na kutaka kutoshana inaua raha ambayo ungefurahia kwa mshahara wako. Na ndio Yesu anamuuliza hiyo fungu la 15, mbona una wivu? Are you envious that I am generous? Kwa sababu Yesu anasema tumebarikiwa tofauti, na ndio akasema ya kwamba walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Sasa wewe ndio ujue ulikuja saa ngapi. Sasa ujue, lakini uzuri ni kwamba wote walilipwa, wa kwanza walilipwa, wa mwisho walilipwa. Hatumtumikii Mungu kwa sababu sisi ni wazuri, la, tunamtumikia Mungu kwa sababu yeye ni mzuri, he is already good, na msalaba wa Yesu Kristo umetuokoa. Kwa hivyo nikimalizia, tutaishi vipi sisi kama Waatape, sisi ambao tumeitwa shambani mwa Bwana? Tutafanya kazi namna gani? How should we live? Tutaishi namna gani? Number one, stop bargaining and start trusting. Jambo la kwanza, acha ku, what is to bargain? Ukienda sokoni you bargain. What is that? Eh? Wanajua? Mnajua eh? Yeah, hiyo kubargain. Wacha hiyo sasa, wacha hiyo biashara ya kwamba kama Petero nitapata nini, mbona fulani. Kazi yako anza kumwamini Mungu mwenyewe. Jambo la pili, anza kuwakaribisha. You have to start welcoming and embracing and celebrating wale tunaita late comers. Anza kutoka sasa kuweza kuwakaribisha na kuwapokea na kuwasherehekea wale wameingia saa ya 11, wale tumekuja tumechelewa. Sherehekea yule mwana mpotevu anapokuja, baba anasema chinja na kuwa na celebration. It doesn't matter whether you have been in the house. Na huyu amekuja leo hii, tuta celebrate sababu he was dead, now he is alive. Ni lazima tujue ya kwamba yule amekuja saa hii ni younger brother, na ni lazima tusherehekee kwa sababu hivyo ndivyo inavyostahili. Wale wameingia saa 11, wacha kulalamika ya kwamba wamelipwa mshahara kama sisi. Sherehekea, useme hakika hata wao wamepata mshahara. Ya mwisho, be gracious, be grateful. Onyesha shukurani kwa yale Bwana amekupatia. Kwa hivyo sasa, haya ambayo tumezungumzia, haya ambayo tumesema, ambayo imetufikisha hapo katika hiyo ya mwisho hapo. Tutaanzia masaa mengine au kesho, tutaenda sasa kwa lisaa, kila saa tuone ni saa gani katika unabii. Wakati tunaposema saa 12, hii saa 12 ni akina nani wanaotajwa pale hadi saa 11 ndio tutakaomaliza mkutano. Lakini tujue ya kwamba huu ni ufalme wa mbingu ambao umefananishwa na masaa ambao Mungu ametuita. Kama ulikuja saa 12 iko sawa. Saa kama ulikuja saa 3 uko sawa. Kama ni saa 6 uko sawa. Kama ni saa 9 uko sawa. 11 uko sawa. Angalia vile Yesu anavyofanya, kwa sababu kazi ni mingi. Amevunja the sequence, amevunja the routine, kwa sababu routine inakaa every 3 hours anaongeza watu. Every 3 hours, 6 o'clock, masaa matatu, saa 3 ameongeza, saa 6 ameongeza, saa 9 ameongeza. Hakungojea saa 12. He cannot wait. Hiyo saa 11 amevunja protocol, amevunja ile sheria alikuwa nayo, ili watu kama wewe nami tuweze kuingia shambani, ili nasi tukapatikane. There is a reason as to why he is going to break that protocol ya every 3 hours. It is the same protocol which he broke wakati unakumbuka wale wanafunzi wake wakiwa katika bahari na kukawa na storm, wamejaribu, wameng'ang'ana mpaka the fourth watch of the night. Hiyo ilikuwa ni saa 10 asubuhi. Badala ya Yesu kuja saa 9, Saa 6, saa 3 au saa 12. Aliingia saa 10 ili awaokoe hawa ambao walikuwa wanazama. Na Yesu anasema anytime is good time to do his work. Let me say that again, kwa sababu I expected you useme amen hukusema. Let me say it again. Yesu anatuambia anytime, anywhere, anyhow is the best way to do the work of the Lord. Mtakatifu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru tena na tunalihimidi jina lako kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa kutuzungumzia. Asante kwa kutuelezea kuhusu shamba lako. Na asante kwa kutujulisha ya kwamba sisi ndio watenda kazi sasa hivi, na tungependa tufanye hii kazi yako, kwa sababu tusipofanya Bwana haufurahii nasi, na kuna wengi wanatusubiri. Tufanye hii kazi leo hii, na kama sio leo hii, iwe ni sasa hivi. Tutende hii kazi yako, tuwezeshe kuamka na kwenda kuitangaza katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.